Mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali.
Hii simu yako hii. Hii simu yako. Kama unakuongea makatabu ndevu kama shati zangu, hana uwezo wa kuongea.
Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani.
Mwangalie kwanza.
Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa, eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama sema,
Kwa unafanya hivyo? Eh? Kutwa unazurura msichana wewe. Eh? Unataka nini Sheila?
Kwani nimefanyaje dada?
Hapana Sheila. Uoshe vyombo, sio kufua, sio kufanya kazi ya aina yoyote. Wewe ni muda wote kuzurura tu na wewe ni msichana Sheila. Unategemea nini Sheila? Kwa nini unafanya hivyo msichana?
Dada nimefanyaje jamani?
Unazurura toka umeniaga umetoka hapa, ndio saa hizi unaingia Sheila. Eh? Vyombo hivi viko tele, nani ataosha? Eh? Bado maji tukatoke maji Sheila. Kazi zote unanifanya mimi kweli? Toka asubuhi we kazi yako ni kuzurura tu, ni kuzurura. Vyombo hivi viko tele, nani ataosha? Eh? Bado maji tukatoke maji Sheila. Kazi zote unanifanya mimi kweli? Na naondoka hapa Sheila. Vyombo hivi hapa. Naenda kuteka maji saa hizi. Vyombo hivi naomba vioshe.
Taosha.
mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Yaani vyombo hivi naomba tena vitakate.
Kipenzi yanifa, we yanifa, kipenzi. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali. Mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Baby huyo.
Kumbe upo.
Nipo mpenzi wangu, niambie. Vipi?
Safi.
Wewe umenisuza sana kwa sababu gani?
Mimi nipo. Mishe nyingi si unajua tena.
Mchumba wangu hapa alikuwa tayari. Yaani wewe hapa angalia.
Njaa
Ndio.
makubwa. Hivi nyinyi mnaishije humu ndani?
Baba alitoka toke ndugu yangu mpaka sasa hajarudi.
Aya, ngoja nikupe kidogo nilichokuwa nacho, nilichokipata tugawane.
Hapo tunakupendeaga.
Hivyo hivyo tupata kidogo tunagawana.
Mpenzi wangu bwana, mimi naweza kusema kwamba Mungu akubariki sana kwa upendo wako. Pia ni kuahidi tu kitu kizuri. Kitu kizuri ni kwamba naona nachelewa sana.
Unachelewa nini? He? Unataka kunioa?
Ndio.
Ah, jambo limempata mwenyewe, wacha usiniambie.
Nataka tufunge ndoa mchumba wangu. Itakuwa pambe sio kidogo.
Sasa je, pambe tu humu tu.
Hiyo. Ila mke wangu nikwambie kitu mchumba wangu. Mimi na wivu.
Wewe kuna mshahara.
Sio watoto wadogo nakuja na kumendea mendea.
Ndio nani bwana?
Nitaku
Ah, usijali.
Sasa mchumba wangu nitakufahamisha hilo pia kama nilivyokuambia sasa hizi mimi tumboni mimi sielewi.
Eh.
Kwa hiyo tutoke kaangalie chochote kitu.
Twende twende twende.
Tutakula wote.
Eh, tutakula.
Basi sawa mchumba wangu tuondoke.
Ah, twende.
Eti mama sema kweli kipenzi umenikubali. Mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Eti mama picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako.
Kibindo naona chafua sana nguo jamani. Sasa kwa staili ndugu yangu mikono sitachubuka.
Yaani mpenzi wangu wewe bwana, yani wewe kila kitu kwa kulalamika tu.
Ah.
Uone siku ngapi hujaje kufunga pango?
Hata kama.
Eh? Aka chukua zile zingine zile.
Hizi hizi zinatosha.
Acha uvivu. Wewe mtoto kike. Sasa mke wangu ni mkota kwa hiyo.
Ndo bado hujanioa sasa.
Wewe huwezi kufanya kwa sasa sijakuoa.
Mimi sijamaanisha hivyo.
Wewe. Mwagie maji haya. Vipi bwana? Dada vipi?
Hajambo.
Niko poa.
Niko poa.
Umeona kitambo shemeji yangu.
Kwa hiyo sasa tutaongeza hizi kabisa hizi. Tuzimalize kabisa leo. Unajua bora tumalize kabisa kazi leo.
Tutamaliza siku nyingine, mimi nimechoka na mikono ilivyokuwa jamani.
Mpenzi wangu acha uvivu. Una siku ngapi hujafua hizi nguo?
Hata kama mimi nimechoka, yani kwanza nasikia tumbo linauma.
Sawa, una siku ngapi hujaja kufua nguo?
Wiki.
Au nikuachie ni umalizie mwenyewe?
Ah, no.
Niache.
Ah.
Uvivu tu. Ah, mzee. Naomba narudi.
Sawa.
Ah.
Marahaba, ujambo mkwe? Ah, naona leo umetutembelea, umeamua kuja kufanya usafi.
Nipo na mkoe bwana, nafua fua hapa kidogo.
Ah, naona mko na mke wangu. Karibu sana.
Eh bwana, nafua fua hapa mzee wangu.
Mnafuafua?
Eh, na mkoe wako.
Ah, karibu sana. Jisikie uko huru, yaani kuwa be free. Hapa ni kwako. Sio kwenu tu, hapa ni kwako. Eti Kibindo?
Naam.
Nakosea mwanangu?
Ah, kweli nyumbani.
Eh, mwambie ajisikie huru. Aya mwanangu, mimi ngoja niwaache muendelee kufuafua hapo. Ngoja niwepo ndani mara moja kidogo.
Basi sawa mzee, mimi ndo nasuza suza hizi hapa.
Haya.
Haya mzee wangu.
Kibindo.
Naam.
Hapo uje ndani mara moja.
Haya sawa mzee. Oya sasa. Niko kamsikize kwanza mzee hapa ndani.
Ah, sawa, ngoja mimi niandike.
Ndio anika jua yeye ndio yule wa saizi. Mzee. Kule sebuleni hapa ningejua kukusebuleni hapo huko.
Ah, Kibindo. Ah, mimi nimeona bwana hapo umechelewa kidogo, afu humo ndani kuna joto sana humo ndani. Nani tena huyu? Haya, nani? Hapa kazini hapa kuna mambo anasumbua sumbua, kuna mtu hapa ananiita kazini.
Mhm.
Sasa Kibindo mwanangu.
Eh.
Unajua nimekuita hapa kwa sababu gani? Hivi huyo binti, huyo mtoto wa watu una mpango gani naye? Namuona tu hapa anakuja, anatoka, anakuja. Leo mmekaa hapo mmejiachia, mnafua, ni kweli ni jambo la heri mnafanya usafi. Lakini una mpango gani naye? Hebu niambie.
Mzee umeuliza swali moja zuri sana. Mimi mzee, huyu binti bwana. Ah, kwa kuwa mke wangu. Ila kwa sasa bado namchunguza tu kwanza.
Unamchunguza chunguza. Yaani mnachunguzana, alafu anakuja kwangu mimi, anakuja kwa Saibogi, anapika, anakuja anafua nguo, mnakula, anaenda. Anafua nguo, anafanyaje, anaenda. Mnachunguzana. Jamii inajua kwamba itakuwa naelewa kwamba nyinyi mnachunguzana. Jamii inatuzunguka hapa. Au ikitokea la kutokea hapo, wazazi wake watajua kwamba mnachunguzana.
Hapana.
Hebu kuwa makini na hilo.
Mzee, mimi hilo nalielewa na ndio maana napenda kurudia kwamba bado namchunguza kwa sasa. Siwezi kukuambia tu sasa hivi eti bwana mimi nimchukue mwanamke nimweke ndani, hapana, nitakuwa nakudanganya. Sawa mzee wangu eh?
Nakusikiliza na nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nipo naye yule kwa sasa, pale nitakapojiridhisha mimi sasa namuoa mzee wangu, wala ile halina shida. Mbona
Sawa. Mimi Kibindo, maneno yako yanaingia, yanatoka, yanaingia, yanatoka, lakini kuwa makini.
mzee wangu, mimi ni kuahidi sawa, sitakuangusha, kila kitu kitaenda sawa, ila subiri kwanza tumwangalie, mambo yataenda tu sawa mzee wangu, wala haina shida. Mbona hilo?
Anyway, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi naomba tu nenda kaendelea na kazi zako. Ni hilo tu nililokuitia mwanangu.
Basi sawa mzee, mimi ngoja nikaendelee na shughuli zangu pale kidogo.
Haya.
Haya.
Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Umenikubali mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako eti mama, picha yako mimi nitakuchora kifuani, picha yako. Kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu, kipenzi yanifaa, we yanifaa, kipenzi yanifaa wangu. Eti mama sema kweli kipenzi hujanikubali, mama sema kweli kipenzi umenikataa. Eti
Kwanza tunaomba maji na soda.
Haya.
Maji moja na soda.
Haya.
Soda ya baridi. Maji ya glasi kubwa baridi sana sio mbaya.
Haya. Haya.
Ah, sana. Usiku. Asante. Mimi kwenye glasi unajua. Sitaki mpenzi wangu kupata shida. Unaelewa vizuri? Ah, kuna mtu mkubwa hapa, Mzee Chenga mwenyewe. Sawa Bishira?
Eh, nakukubali mpenzi wangu.
Mwami hapa ndo nakupenda kuja kupumzika.
Tafuta kote, ukinikosa ujue ukija Samara huwezi kunikosa.
Kweli?
Yaani hapa ni sehemu yangu napopenda kwa sababu kwanza kuna utulivu. Sio unapaona pale.
Hapo pametulia.
Hamna kelele, sehemu safi nini yani hamna kelele. Kwa hiyo ninapotaka mimi kuna mambo yangu ya supu na kuja kunywa hapa.
Mm. Eh,
Hamna shombo shombo yani.
naona.
Umeona mama?
Sasa poa wenyewe jinsi palivyo jamani. Eh, pazuri.
Pazuri sana. Mimi sipendi upate shida mpenzi wangu.
Kabisa.
Kwa sasa unakumbuka swala langu lile la ndoa nilokuambia?
Eh.
Ah, yes. Jana niliwasiliana na brother, nilimwambia hili jambo kwamba bana mimi sasa hivi kuna moja mbili tatu, na bila shaka naye akalipokea vizuri.
Kweli?
Brother fresh kabisa. Kwa hiyo sasa hapa kwa mtu masuala ya wazazi, sijui sisi zote, sio barua, sio nini, yeye atatoa kila kitu.
Jamani. Mm.
Lakini siku yetu ya ndoa ile lazima awepo. Ya, lazima. Ya, kwa hiyo watoto kuwa na amani, yani nataka tuenjoy. Unajua? Familia yetu sisi si haba kidogo kipato tunacho, kwa hiyo watoto usijali. Alafu sasa kuna kitu kingine hapa na jana kwa duka nilipita. Kuna mambo yako yani. Kuna nguo kali.
Mhm. We.
Nikasema hapa nikimleta mchumba hapa atakuwa nimetisha kama pele.
Eh? Ah, na napenda kupendeza. Je, kama nakuona unakupenda mpenzi wangu.
Au si? Ah, wewe tena.
Mhm.
Nataka upendeze mama mtu.
Jamani.
Unajua wewe mwenyewe ni mzuri. Unaelewa vizuri?
Kweli?
Kama ni mzuri lazima nikuvishe mavazi mazuri. Alafu kuna kitu kingine nimekumbuka. Baada nikawaza hapo na hapa sasa huyu mchumba nikaamua kwenda zangu studio. Kuna ngoma kali nimekuandalia. Alafu kwenye ile ngoma nilivyoimba, yani nimekuimbia wewe.
Mhm. We.
Kwa sasa hivi maana kwanza nataka nikute jina ambalo nimeimba kwenye ile ngoma.
Kweli?
Ile ngoma bwana nimeimba jina lako.
Mhm.
Nimekuita Hanifa. Ukipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa, unanipa pressure. Kipenzi Hanifa, we Hanifa, kipenzi Hanifa, unanipa pressure.
Jamani.
Hiyo ngoma nimeitoa kwa ajili yako.
Kweli? Ha! Kwa sasa hivi tena mimi Hanifa, si ndio hivyo?
Utasikiliza tu. Oh, nataka nikupige jina kali. Yaani ile jina linaendana na wewe, unajua? Mtu mkali lazima jina liwe kali.
Ah, ndio.
Kwa sasa nataka nikupeleke pale dukani tukachague mikato.
Mm.
Kwa vitu vikali mambo yako yale.
Mm.
Sawa mtu.
Mm.
Kwa tumemaliza kunywaji kwa nini? Mimi tuenzetu bana.
Ah, sana.
Au si? Enjoy mama mtu bana, enjoy.
Haya.
Mwaka wako. Uko na familia ya kitajiri. Sisi kama ulivyomuona ule mjengo.
Mm.
Sasa hivi niko peke yangu. Kazi kwa kidogo. Kwa hiyo mtu yaani kuwa na amani.
Ah, sawa.
Okay. Kwa sasa hapa fanyaje?
Ondoke.
Au si? Basi poa.